Okay, kwa jina naitwa Richard Mzagila, ni EXCOM wa elimu kutoka MRI. Leo nashukuru na nafurahia kwamba ni siku ambayo tunavunja bunge. Kuna vingi kama bunge vya kujivunia, lakini tuna changamoto pia. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu. Lakini mimi kama mbunge pia na nahisi natamani niongelee kwa upande wa MRI ambako natoka, tuna changamoto zetu ambazo pia nimejaribu kuziongea kwa viongozi, kwa Dean of Student pamoja na Waziri Mkuu kwamba atusaidie. Kuna swala la miundombinu, swala la elimu, transcript na nafilisha watu, lakini nimeambiwa kuna Daruso Fund na ambayo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo ile inaweza katusaidia kusaidia wanafunzi wengine kutimiza malengo yao ambao wanaendelea kusoma, kwa sababu wanapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama viongozi nabii, kuna wakati tupambanie kwa ajili ya watu wetu wanavyotuchagua na tuwapiganie. Nashukuru baadhi ya viongozi, nimshukuru sana waziri wa elimu Mr. Mshana, kajitahidi. Ni waziri ambaye alikuwa anatoa ushirikiano kwa off campus hususan ya kwetu, alikuwa anatoa jitihada na nguvu ya kila kitu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa namna moja ama nyingine, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Spika pamoja na katibu wa bunge dada Leticia, amefanya mengi sana, amekuwa just ku communicate na wabunge hususani chuo kwangu. Kwa hiyo tunamshukuru. Kwa hiyo tunaombea uchaguzi mwingine utakapokuja, viongozi wengine wafanye kazi na jitahidi na mwisho wa siku ambao wanaahidi watu watimize, hususan kwa MRI. Nimeongea na Dean of Student kwamba tuna shida, nadhani hata watu wengi wameona kwamba tuna shida kweli, na kaahidi kufika na atatatua kila kitu. Kwa hiyo nashukuru sana na niseme asante sana sana.